Huyu msichana mwenye mnaona hapo anaitwa Bonze ama Aisha. Yeye kwao ni Kilifi County, Majaoni kwa Nyaga, huko ndio kwao. Alikuja huku Saudi Arabia akafanya kazi, karibu amalize contract, akakutana na marafiki wakamwambia kemboi nje kuna pesa, akakemboi akaenda nje. Kwa bahati mbaya ama nzuri akapata mimba. Alipopata mimba akajifungua. Alikuwa anajifungua leo mtoto. Wakati alijifungua amepata kufariki. Sasa ameacha mtoto. Ikiwa unamjua, ushaimuona pahali, ama we unatoka Majaoni, kwa Nyaga, Kilifi County, unaweza kushare hii video ifikie familia. Kwa hivyo mtoto yuko, mama yuko. Tuache kuenda nje ya contract. Tukimaliza contract, rudi Kenya, itakuwa mzuri.
Haya basi, wale wenye wao wanasema tunapenda kuongelea mara Makemboi this, Makemboi that, ndio hiyo sasa. Ni nini wasichana inawasumbua mnatoka kwa contracts? Sasa sikia kama huyu Aisha alikuwa anamaliza contract, alikuwa anaelekea kumaliza contract, akadanganywa akaenda nje. Kwenda nje ndio yeye ameenda amezaa, amepata mtoto na amekufa kama anazaa. Niambie, hii ni Saudi, hii ni Saudi. Na sheria za Saudi ni sheria ingine ngumu. Huyo mtoto ataenda wapi saa hii? Hapa si Kenya, hapa si Kenya tunaweza sema mtoto ataweza pelekwa children's home. From there anaweza pata msamaria mwema akuje maybe amuadopt ama apate mtu ampe scholarship amsomeshe. Huku si Kenya. Huku si Kenya. Wenye mko Saudi mnaelewa chenye nasema. Kenya yetu it's a free country. Huyu mtoto anaweza achwa hapo vile ameachwa hivi akiwa mchanga, apelekwe mtu amchukue, maybe mtu ajitolee amchukue aende amlee, amlee kama mzazi wake. Wasichana ni nini inawasumbua? Kama umetoka kwa contract, si uende ufanye kitu chenye kilikupeleka nje. Mnaenda kupanua miguu huku nje, mnasahau mtaleta viumbe hapa duniani. Mnasahau watu wenye mtaleta hapa ni innocent. Even makimbui wenye wako hapa nje wamezaa watoto, hawana maisha poa, watoto wao hawana maisha poa. Sababu hapa nje hawa makimbui huwa wanaishi wakijificha. Anafikiria what if nikipatikana, maybe nikikutwa nitatoroka aje na huyu mtoto. Wanaishi kama wako on to your marks. Alafu sasa mtoto, kitu chenye inanishangaza, leave alone mwenye amekufa, mwenye amekufa ashakufa. Mwenye amekufa ashakufa na kila mtu anaelekea huko, kila mtu atakufa. Mi mtu mwenye nahurumia, mtu mwenye nalilia ni huyu mtoto. Mtoto mwenye amebaki wa siku moja. Ladies, maisha ya wasichana inakuanga delicate unlike maisha ya wavulana. Mtu ako hapa nje na mtoto ni black. Niambie nani ni Mwarabu yupi atakuja kuchukua huyu mtoto aende kulea? Huyu maybe atatolewa hapo apelekwe kwa children's home ya hapa Saudia. Na huku children's home ya Saudia maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Huyu mtoto ataishi hapo kama yatima hivyo, na babake yuko hai na yuko Saudia. Babake ako hai, yuko Saudia. Mama alikufa. Na hata huyu mwanaume mwenyewe hawezi risk kuja kuchukua huyu mtoto. Hawezi risk. Maybe atakujia mtoto ashikwe akamatwe, sababu sheria za huku ni sheria ngumu. Hazikubali huo ujinga. Saa hii hata hiyo familia ya huyo msichana ikaclaim ipewe huyo mtoto iende kulea, hawatakubaliwa, hawatapewa. Hao Waarabu ile mateso yenye wanatupitishianga ndio watataka wapitishie pia huyo mtoto.
Watoto wenyewe wanabahatika tu, yaani inakuanga ni bahati tu kwao. Ni watoto vijana wenyewe wanazaliwanga hapa Saudia. Wale wenyewe wanaachanishwa hapa. Wale wenye wako kwa ma children's homes. Ndio huwa wanaweza bahatika tu. Yaani bahati yake tu. Maybe yeye akiwa huko aenda achukuliwe apelekwe military. Ikifika ile time yenye kuna vita mahali wao wanatumwa huko. Sababu hawajaliwi, hakuna mtu mwenye anawajali. Hakuna mtu mwenye anawajali. Hao ndio watakuwa frontliners. Msichana yeye sasa ataenda wapi? Si atazeekea hapo kwa children's home na hapo ndiye atakufia. Maybe rafiki mmoja tu ajitokeze katikati yao, makimbui ajitokeze tu akae na huyo mtoto. Of which tena ni kuriski, ikifika wakati wake wa kurudi nyumbani atafanya nini? It's very rare, rare upate mtu akirisk kuitisha huyu mtoto ama kusema huyu mtoto ni wake ndo akuje kurudi naye nyumbani aende kulea. Ni kuriski, so si rahisi mtu atakubali. So wasichana mkitoka kwa contract, nenda funga miguu hapo nje. Hapo nje kuna maugonjwa, kuna hiyo mimba utaipokea na kuzaa itakukalia shida. Mnaelewa hao Waarabu huwa wanyonyeshi watoto. Maybe wewe utakubali kunyonyesha tu. Utanyonyesha, lakini sasa shida ni utakuwa unaenda wapi? Utakuwa unaenda kazi. Utakuwa unaachia nani? Maybe upate kazi, utakuwa unaachia nani huyo mtoto? Ladies, stick to your contract. Kaa huko, maliza contract yako, uende nyumbani. Kama ni kukula unaenda uende ukakulwe huko. Mwanaume saa hii sasa ako Saudia na amezaa na mtoto na mwanamke amekufa, mtoto amebaki huko. Saa hii anaanyisha makenda, anatembea hapo na ataenda kuzaa mwingine. Hao wanaume wenye wako huku hakuna mahali penye watawapeleka. Ni hiyo kutembea, watatembea na nyinyi, wawazalishe, wawapee maugonjwa, na hapo ndio mtabaki na wao wataendelea na maisha yao. Maybe upata ameoa nyumbani, ameoa bibi nyumbani, na wewe ndio utabaki unateseka. Wewe ndio mjinga. Kiumbe chenye naonea huruma ni huyo mtoto wa siku moja, siku moja ndio naonea huruma. Mamake hata simuonee huruma sababu mtu mwenye amekufa ashakufa, kila mtu atakufa. That innocent soul yenye imebaki ndio naonea huruma. Unajua ingekuwa Kenya hata tungekuwa tunalia sana, tungekuwa tunalia aliacha mtoto nyuma, lakini mtoto atapata msamaria mwema, atamchukua, atamlea. Lakini sasa hii Saudia hii na Waarabu na hii mateso yao wenyewe wanatupitishianga. Ni Mwarabu yupi atakuja kuadopt mtoto mblack aende kulea na vile wanatuchukia? We. Hata unashindwa, unajua tunashindwa tuseme nini. Nyinyi kujeni hapa mnipige mawe kwa hapo kwa comment section, lakini kuongea tutaongea. Wakusikia wenye wako na masikio watasikia. Wenye watasikia watasikia. Na ishingi nikiwaambia dry spell si ugonjwa. Fanya kazi, rudi nyumbani, enda kakulwe, ukulwe mpaka ukulwe mpaka uridhike. Lakini hapa Saudia, fanya kile kitu chenye kilikutoa kwenu nyumbani kikakupandisha ndege kikakufikisha huko. Stick to it, fanya hiyo. Sidhani kama kuna mtu alisign contract ya kuja kufanya umalaya. Mwili of course itachangiwa irudi nyumbani. Mtoto ndio shida, mtoto ndio shida. Mungu ako na jibu sasa, tuachie Mungu yote. Ni yeye ndo ako na sababu. Of course Mungu akubali premature deaths. Even from the book of Psalms chapter 90 inakataa. Kuna miaka ya tumepewa tunafaa kuishi hapa duniani ambayo ni 70 years.
Hiyo ya kwenda mbele huwa inakuanga ni bonus. Sasa niambie hii yenye mtu amekufa ni hii yenye mtu amekufa saa hii, I think kama ameenda sana mtu mwenye alikuwa na 30 years ukimwangalia, lakini of which mimi sidhani kama amefikisha hiyo 30. We, Mungu ako na sababu, tumwachie yote, atajua vile atafanya. Subscribe guys, like, share and comment. Turn on the notification button.